Karibu sana mtazamaji wa Western Nyota TV, ni furaha yangu kuwaletea kijana shupavu ambaye ako katika michezo za kuigiza ili tukapate kuona kwamba safari yake ya kuigiza imekuwaje na ni vipi wewe kama mtazamaji ambaye ni kijana unaweza jiunga ama kuwa kama mwigizaji. Karibu sana. Kwa majina naitwa Priska Achuki. Karibu sana. Naomba tu uambie watazamaji majina yako.
Kwa majina anajulikana kama Alois Awala Nyalundo. Stage name inajulikana kama Player 254 #Chokora.
So Alois Awala.
Sawala Nyalundo.
Na umesema stage name. Stage name ni ya nini?
Iko ya mambo za comedy industry.
Comedy.
Yeah.
Naomba tena urudie stage name, wajiitaje?
Player 254 #Chokora.
Kwa nini ukajiita hivyo?
Hii jina ya Player 254 nilianza vituko nikiwa primary.
Okay.
So nilikuwa napenda mchezo na yani kuchallenge watu hivi na pale. Ikafika mahali nimejoin high school bado tu hii harakati nikawa nayo. So I had one of my friend tulikuwa tunapenda tu joke sana naye. Akasema alinielezea tu maneno mawili. Hata usitafute jina. Tutakupa sisi wenyewe ndio tutakubandika jina. Ndio akaniambia jina yako ni Player 254 according to venye unapenda kutucheza hapa na pale. So hii ndio jina. Hiyo jina ikaendelea ikastick hivyo watu wakaizoea till to date. So walikuwa wananiita Player.
Player 254.
So ili niongeze
Au kuwa una play warembo?
tunakujia hapo bado hatujafika mahali yenye unaweza sema ati nilikuwa nacheza warembo. So nikasema badala ya iwe ni Player, wacha niongezee symbol yetu ya nchi yetu.
Nchi yetu Kenya.
Nchi yetu Kenya.
Sasa Player 254 ni jina ambalo umeregister.
Ndio, bado sijaregister.
Na sasa mtu mwingine akuje aregister Player 254.
Lakini on that process, niko on that process, I think in the next 2 weeks itakuwa registered, completely registered. Yeah.
Sasa nitaomba uweke sauti juu kidogo kwa sababu kuna warembo wanasema tumsikii. Aweke sauti juu. Ongea ongea kwa nguvu bwana.
Aya, sawa sawa, sauti iko sawa.
Sasa sauti iko sawa.
Iko chonjo.
Player 254 umesema unataka kuregister hilo jina.
Yeah.
Sasa Player 254, hizi kuigiza unaigiza kwa njia gani?
Sasa jinsi ambavyo unaweza igiza nazo saa hii haijafika ile harakati naweza sema kwa hizi vituko zetu zimeanza kutupatia malipo bado. Ni sasa ile mtu anaweza kuwa na sherehe kama ya birthday party, graduation ceremony. Nasikia umepigiwa na mtu simu from nowhere. Mi ni fulani, natoka place fulani. Nimepata video yako kwenye mtandaoni, like nilikuwa nataka mkuje mtufanyie vituko zenu, mpate kitu kidogo. Hiyo ndio sasa naweza sema tunaweza saidiana nayo na hao wafuasi wenzangu wenye tunasaidiana nao.
So hii acting mnaifanya tu mnapoitwa, hamuifanyi ati mmechagua hii ndio topic ya discussion, so mnaanza kufanya discussion.
Yeah. So kama mi niseme mi ndio the main director, mi hucreate content. Na content nikicreate nashare na wenye tuko nao.
Okay.
Nasema niko na hii, na hii ndio ilinihapenia, ndio hili nikuje na such a content. Nimeikaa chini nikaifikiria nikapiga picha backwards, ndio nikasema hapana, wacha niweke hii kwa social media. Yeah.
Sasa hiyo content unaicreate vipi? Ni nini kinafanya una create content?
Content sasa vitu kama comedy, si kitu unaweza sema unaweza kaa chini ati uandike sana ama una nini. Unaweza kaa mahali hata vyenye tuko tu na wewe hivi. Naweza kaa nifikiria such a kitu kidogo, funny kitu kingine funny sana. Na nikuwe nimemake a content kati yangu mimi na wewe.
Kwa mfano, naomba utengeneze content kiasi.
Sasa kama kwa mfano saa hii, naona kama umejipodoa podopodo.
Okay.
Yenye Saa ni kitu naweza sema, saa hii naweza kupata pale barabarani.
Mm. Mhm.
Utaniangalia kutoka juu mpaka chini.
Mm.
Ama yale matamshi yenye utanielezea.
Mm.
Kwa mfano siku hizi unapata wasichana wa siku hizi.
Mm.
Una approach mtu wenye mnaweza ongea na yeye, anakuangalia, anakuambia yeye hadeal na class ya chini.
Mhm. Juu vile amekuangalia tu.
Venye ameniangalia.
Mm. Mm.
Anasema yeye anataka watu wanakimbia na magari.
Mm. Mm.
Siku hizi hizi magari, unapata mtu ako na V8.
Mm.
Saa zingine hiyo V8 ni self drive. Anakuja na kusimamisha pale kwa barabara fulani.
Mm.
Unaona hii ni V8, sijai kanyanga V8.
Mm. Mm.
Wacha niingie ndani.
Mm.
Ni self drive, amekuchukua ameenda amekumisuse. At the end, kumbe ni ile gari alikuwa ameenda akalipa beste yake, amemchukua self drive.
Mm. Mm.
Amekuambia hii ni gari yangu, unafurahia umeangukia.
Mm. Unafikiri umeangukia.
Umeangukia. Saa zingine umepata mtu ndiye ako na gari, ako na pesa.
Mm. Mm.
Lakini ile maisha yenye ulikuwa unataka, ndio kila kitu uko nayo pale ndani.
Mm.
Lakini hauna amani.
Mm.
Hauna amani.
Okay. Sasa na ningependa nirudi nyuma hapo kwa content. Content yako ndio uicreate. Inalingana na life experience ama ni maneno ambayo yanaendelea katika nchi ama una create vipi?
Zote nikicreate content, naangalia na yenye life experience na kenye inaendelea kwa nchi.
Mm. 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 So kuna mfano wa content ambazo umecreate kulingana na kile ambacho kinaendelea. Ningependa utuambie ni zipi?
Sasa kama kuna hii video yenye naenda kushoot leo, inahusika na hii janga la corona.
Mm. Mhm.
Venye imetupeleka na mahali maisha imetufikisha kwa sasa.
Mhm. Mm.
Yeah.
Comedy ndio ucreate, unajua ni kitu ambacho ni content ambayo una create kufurahisha watu na kuwafanya wacheke.
Ndio.
Wewe mwenyewe kama producer ambayo una create hii content, ni nini haswa lazima uzingatie kabla hujatoa hii content?
Vitu ambazo na kwanza kama una create content,
Mm.
kwanza unafaa ujiulize, hii content ambayo na create ni kitu yenye inaweza saidia watu wenye wako nje, ama ni kitu watoto wanaweza sikiza iwapatie funzo, ama ni kitu yenye nikitoa itakuja ibaniwe na serikali.
Mm. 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 Sasa wewe ukicreate unazingatia hiyo. Unazingatia hayo mambo mawili ambayo umeyataja.
Yeah, yeah, yeah,
Sasa unajua wakati watu wamekuja hapo kusikiza comedy ambayo imetolewa, mtu amekuja na ile nia ya kucheka, ile nia ya kufurahia.
yeah, yeah.
Na wewe kama ambaye unatoa hii comedy ama producer ambaye kazi yako ni kuhakikisha kwamba hii content imechekesha wasikilizaji ama watazamaji, ni nini haswa ambacho unafanya kwa wale ambao wanakusaidia ku create hii content?
So, tunaweza kaa chini kwanza na
Mm.
niwaeleze kwa hii ndio kitu nimeandika na tunafaa tujadiliane, tuangalie mahali pako pabaya turekebishe, na kama kuna ile neno yenye haiwezi furahisha, yenye inaweza fanya hii content yetu ibaniwe, tuondoe.
Mm. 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 Mhm. Mm. Na nyinyi wenyewe mnacheka kwanza ndio mchekeshe wasikilizaji?
Ndio, ndio. Unajua huwezi tengeneza kitu kabla wewe mwenyewe haijakufurahisha, upelekee watu yenye hawatafurahia.
Mm. Mm. Mm.
Lazima wewe mwenyewe, wewe binafsi ikufurahishe.
Mm.
Ndio hata hao wengine wakiona, hata before mtu ataona tu topic yenyewe, ataanza kusema hapana, hii kitu ni kitu ingine mzuri, kitu ingine mzuri.
Mm. Mm. Ni comedy gani umetoa ambayo we mwenyewe imekufurahisha kama producer?
Kuna hii nimetoa yenye inajiita Ujinga za Player 254 Valentine ikiwa inakaribia.
Okay.
Ni kama as if navuta bangi.
Ah, okay. Mm.
Inakuja inanitosha wazimu.
Mhm.
Nachukua besheni yenye nilikuwa nayo natoroka.
Mm.
Sababu ni, unapata vijana wetu wa siku hizi wameingilia bangi sana.
Mm.
Mtu anavuta bangi an extent, Yenye imempa akili imeruka.
Mm.
Utasema huyu mtu kuwa amekuwa mwenda wazimu, lakini sio mwenda wazimu.
Mm.
Ni madawa mihadarati ambazo ametumia.
Mm.
Inafanya hii akili inaruka. So najaribu kuelezea vijana wetu wa siku hivi.
Mm.
Hizi vitu wanatumia ni vitu zingine haziwezi tusaidia katika maisha yetu ya kesho.
Mm.
Unapata kijana bado angali kijana mdogo, lakini ukiangalia umri wake na hizi madawa zenye anatumia, ni mzee hata kuliko wazazi wake.
Mm. So comedy, hizo comedy ulitoa ili kuarifu vijana wazingatie maisha yao ama vipi?
Yeah, wazingatie maisha yao, waangalie maisha yao ya kesho.
Mm.
Na sasa pata kama si boy child, tumetupiliwa nje sana.
Mm. Mm. Nani amewatupilia?
Unapata kenye wasichana ndio wanaangaliwa sana.
Na nani?
Ha? Hata ukiangalia serikali sana, wana nini wasichana sana kuliko boy child.
Mm.
So ndio nilikuwa najaribu kuambia maboys wenzangu kuwa hizi vitu ziko ndio, lakini it's an extent yenye it's becoming worse.
Mm. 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 Karibu sana tena mtazamaji wa runinga ya Western Nyota TV. Ni furaha tele kuwaleteni vijana barubaru ambao wanafurahia sana ili katika kuigiza, wanafurahia uigizaji, na kawaida tunawaambia kutoka kwa runinga ya Western Nyota TV kwamba tuko hapa kuwasaidia kukuza vipaji ambazo mko nazo kwa njia tofauti. Karibu sana, kwa majina ni Priska Achuki. Karibu tena.
Asante.
Bwana Alois, sasa ningependa kujua kwa wakati huu ni nini mnafanya kama wana 254?
Yes. Yeah. Kama wana 254, kwa sahii kuna project tuko nayo kama Team Player 254.
Mm. Mhm. Team Player 254.
Yeah.
Mko wangapi?
Tuko watu watano.
Watu watano.
Ndio.
Warembo kuna hiyo two-third rule, gender.
Warembo wako.
Ah, okay.
Warembo wako na warembo ndio wengi hata kuliko wanaume.
Eh,
Because unajua warembo ndio wanafanya kipindi inakuwa taratibu sana.
kabisa.
Ndio.
Mm. So mmesema sahii mnapanga kufanya nini, kutoa episode ngapi, kwenda wapi, kufanya nini?
Target yangu kama mimi mwenyewe Player 254, nilikuwa nataka by the end of this year tuwe na episodes kama 62 episodes.
Mhm. Mm. 62. Ah, okay.
Yeah.
Mm. So kwa hizi episodes mkishazitoa alafu muziplay ama zikwe zimeonwa, maana yake inaishi hapo ama zinaendeleaje kwa zamana huko mbele?
Tuko na CDs zinauzwa na pia kwenye unaweza ukitaka tukupatie kwa flash, tuko nazo pia.
Mhm. Mhm. Mm. Sasa mnapatiana ama kwa mfano mmeitwa mahali kwa sherehe?
Tunaitwa tukiitwa mahali kwa sherehe, si huenda na ma CD zetu, t-shirts na caps.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Yeah.
Unajua kila kitu kiko na expiry date.
Ndio.
So huwezi niambia episode last year bado iko tu inaendelea kuwa mpaka in next 3 years.
Hapana.
Eh.
Hiyo ikishapita, kuna the new one inakuja.
Mm. So expiry date ya episode zenyu ni after muda gani?
Ndio.
Baada ya muda gani?
Baada ya miezi kama 3.
Miezi 3.
Miezi 3.
Okay.
Ndio.
Mshaifikiria kuact kwa hizi national functions?
That's our target.
That's your target.
Yeah.
Mmefanya nini ndio mfike hapo? Unajua ukiazimia kufanya kitu lazima ukuwe na plans.
Yeah, so kama Player 254 nimejaribu kushikana na watu tofauti tofauti.
Mm. Mhm. Mhm.
No, yeah, kushikana na watu tofauti tofauti ndio itatufikisha hiyo kiwango, tufike on a national level.
Mm. Mm. Ah.
Yeah.
Unafikiria maneno ya partnership, kupartner kama watu Churchill ama watu mtu yeyote, si lazima Churchill ambaye ako katika hiyo field ya kuigiza.
Yeah. Tunafikiria sana.
Mm.
Yeah.
Ni kitu hamjaamua.
Ni tushaamua.
Mm.
Tushaamua.
Mhm.
Nilikuwa na target kwanza ni meet Jalas, MC Tricky.
Mhm.
So far nilimeet Shigs Kapienga. Tuka have table talk na yeye. Yeah.
So mko na kitu ina something is cooking.
Yeah, something is cooking underground.
Okay.
In between me, Shigs Kapienga, MC Tricky na ni msichana anayetoka Meru anaitwa Gatwiri. Yeah.
Ah. So ni azimio gani mko nalo kama 254?
So azimio yenye naweza sema tuko nayo, tuwe among the best.
Among the best.
Yeah.
Na mnafanya maneno ambayo mnafanya itawaweka among the best.
Yeah.
So hizo episode zenyu mnazipeleka kwa TV station ama ni zinabaki tu pale YouTube?
Zinabaki YouTube. Hatujafikia hapo mahali tunaweza nini kwa TV stations.
Mbona unasema hamjafikia hapo?
The reason why nasema hivi, kupata mwenye ataku connect direct to the TV station.
Kwa nini unataka direct connection? Mbona wewe mwenyewe usijipeleke huko?
Unajipeleka. Like 2 weeks ago nilikuwa nini ya UTV. Process yenye nilipitia, unafanya mpaka una lose morale.
Lakini kama uko na azimio la kukua kwa TV stations, lazima kuna ile the price to pay.
Yeah.
Yeah.
Like UTV waliniitisha 15,000. I had to pay for that.
Hiyo pesa unaitishwa, si lazima utaje majina ya TV station, lakini hiyo pesa unalipa kama registration ama unalipa
Yeah. Unalipa kama registration fee. Then kuna ile certain amount utakuwa unalipia per episode. Yeah.
Wakikuwekea on air.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa hiyo ndio tunasema una give up.
Si ati na give up, lakini ni venye according to the situation where we are now, bado nasema bado ni vigumu. Yeah.
Na sasa YouTube mnapata malipo?
Bado hatujafika kiwango ya kulipwa.
Ndio ulipwe YouTube unafika kiwango gani?
Kama sahii ili YouTube ikulipe, inafaa ufikishe subscribers 1,000. Ndio sasa waanze kukulipa kutoka hapo. Yeah.
Ni nini hasa unafanya ili kuensure kwamba umekuwa na hiyo growth?
So kenye mimi hujaribu kufanya sana ya maana sana ni kuzungumza na marafiki, kushare hizi video zangu kwenye mtandao wa Facebook, Instagram, na mahali popote niendapo kwa sherehe ama nimeitwa na marafiki mahali kwa show fulani, mi hujaribu kuwaelezea nauza sera zangu huko. Yeah.
Ah, okay. Na ni nini ungependa sana saa hii uko kwa Western Nyota TV, ni nini ungependa kuambia wale ambao wanakutazama na kuna wale ambao wangependa kukusupport ama kusaidia kwa njia nyingine, ni wapi ungependa usaidiwe?
Mahali ningependa nisaidiwe ni mambo na production. Production, saa zingine unapata tuko na content, ni content ya maana sana. Lakini amount yenye unaenda kufanya nayo ama location, unapata ndio ina fail. Ina fail, huwezi fanya. So unafikiri, unakaa chini unajiuliza, tafikia wapi ndio ili niende niuze, itoe ile content yangu, inaweza nitoa nje. So mi nilikuwa naomba mtazamaji ambaye anasikiza kwa sasa, kama unaweza pata mtu wa kunisaidia, Kutoa content, nitashukuru.
Kutoa content.
Yeah.
Ni content tu ungependa kusaidiwa kutoa?
Kutoa.
Lakini hutaki kusaidiwa kuweka mahali. Wewe utoe tu na ukae nayo.
Hapana, si, nataka pia nisaidiwe nikitoa content, inaweza fika kwingine. Yeah.
Okay. Umetaja kitu kwamba kutoa content na location ya kutoa content.
Yeah.
Kama unaanza, mbona unakuwa na locations tofauti?
Inalingana na content yenye tumetoa ni gani. Ni gani. Sasa unaweza kuwa na content, nimeenda na nimepeleka msichana wangu matembezi hotelini. Ameenda akaitisha order. Na ile order ameitisha, kulingana na ile pesa yenye niko nayo, dhamana yenye niko nayo mfukoni, Haitoshi.
Haitoshi kulipa.
So natafuta means, ile means yenye inaweza nitoa nje. So mi nilikuwa naomba mtazamaji ambaye anasikiza kwa sasa, Naweza jitokeza, naweza toka nihepe, niache hapo, niache bill.
Uhepe. Uache mrembo wako hapo na bill.
Hiyo is our latest content. I think by the next 4 hours itakuwa online.
Mm. Mm.
Yeah.
Ah, okay. Na sasa hizi content mnakuweka online hamjazizuia. Kwa hivyo mtu yote anaweza download na auze.
Tumezizuia.
Ah, vipi?
Tumeweka, so kama nikienda ni shoot video, kuna ile restriction nimeweka.
Mhm. Okay.
Huwezi download bila kurequest kutoka kwangu.
Mm.
Kama kuna video tulifanyanga, before niende ni upload kwa YouTube, producer mwenyewe alikuwa ashai upload kwa channel yake.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
So hapo ndio ilinibidi ni change producer mwenye nilikuwa natumia.
Ah, okay.
Unapata umefanya kitu, ushamlipa.
Na saa hiyo umelipa huyo producer. Hamukuwa na agreement kwamba akifanya hivyo?
So unajua ni mtu alikuwa mtu wa nyumbani, umempatia trust. Haezi fanya hiyo.
Pole. Mm.
Haezi fanya hiyo.
Mm.
So mi naenda kuchukua clip, napata rafiki wa mabest wanakupigia simu.
Mm.
"Hi player, kwani kumeendeleaje?
Mm.
Ati nini mbaya? Tunaona clip yako yenye ulikuwa unasema inakuja, ina trend kwa social media fulani."
Mm. Mm.
Nasema, "Ai bwana, acha kuwa serious."
Mm.
Unatumiwa hiyo link, tafuta fulani, unapata clip yako imetrend
Mm.
in a certain way yenye hukuwa una expect.
Mm.
Tayari mtu ashafanya biashara na kazi yako.
Mm. Hizo ndio changamoto ambazo unapitia kama waigizaji.
Unapitia sana. Yeah.
Mm. Na kuna hawa watu ambao wanakuja kama we mwigizaji, wanakupatia sponsorship, alafu unaigiza chini ya nitasema leadership yao.
Ndio. Yeah.
Umeshapatana na watu kama hao na ukiwapata utakubali?
Kuna wale wanakuja wakusaidie na pia wanakutapeli.
Mhm. Mhm. Okay.
Wako tofauti.
Mm.
Kuna yule ndiye atakusaidia na kuna yule anakusaidia na kukon.
Mhm. Mhm. Okay.
So wako watu tofauti.
Mm.
Mtu anakuja aone vile anataka awasaidie, lakini hiyo nia si ya kukusaidia iwasaidie, ni yeye mwenyewe ajibenefitie kutoka kwa clips zenu.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah.
So lazima ukuwe mwangalifu kabla usign na wao.
Lazima ukuwe mwangalifu. Yeah.
Ah, okay. So Alois, ni jambo gani ungependa kuambia wale ambao wanakutazama na wangependa labda kukufuatilia? Tuanze kwanza na wale ambao wanakuona kama role model na wakikuona pale vizuri, unasema maisha ya chini, lakini mtu akikuona uko YouTube mazee, uko kiwango ya juu, anakuona kama role model. Ni nini ungependa kuambia kuhusu haya maisha?
Mi kenye ningependa kuambia wenye wanaonitazama kwa sasa, usikae dharau mtu yeyote.
Mhm. Mm.
Kama mimi Player 254 ama Chokora, kama unaweza niona pale barabarani nikwambie kitu, unaweza chukua na mfano, saa zingine napatana na msee mahali ama mtu fulani, namwambia oya, mi nahitaji support yako moja tu, enda pale kwenye YouTube, watch video zangu nipatie subscription.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Mtu atakuangalia kutoka juu mpaka chini, akuulize wewe tano, unaweza manage mambo na kuproduce video, ondoka uende.
Chini. Mm. Mm.
Saa zingine unaenda unaongelesha, sikiza nini anakuambia.
Mm. Mm.
You never know about tomorrow.
Kweli. Mm.
Saa zingine unaweza nikuza hapa ama uniitie maskari leo, kesho ni mimi ndio nitakuwa nitakusaidia mahali.
Kuna watu washai kuitia maskari, kuna watu washaiona ni kama unawaibia.
Sio mara moja, sio mara moja.
Oh, mara mingi. Oh, okay.
So unapata umeenda mahali ukakwambia mtu simu yake inapotea, unasema ni wewe.
Mm. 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 Juu kwa nini mtu aseme ni wewe?
Anasema ni wewe cause wewe ni wewe mwenyewe ndio ulikuwa hapo next, venye umetoka simu imefanya nini?
Mm. Ah.
Last year February nilikuwa in Westlands, kapanda gari za Westlands.
Mm. Mm. Mhm.
Jamaa simu ikachukuliwa.
Mm.
So mi ndio nilishuka wa kwanza.
Mm.
So ilibidi jamaa wanifuate ndio Na alienda akachukua maskari.
Mm.
Wakanipata mahali nilikuwa naenda. Wakanipick.
Hai, wanakupick tu bure hivyo.
Kaniambia, "Ulikuwa na huyu kwa gari, simu yake imepotea, iko wapi?" Nikamuuliza, "Hata wewe mwenyewe, mi nilijua uko na simu, ha? Na mbona immediately, mbona hukusema ati simu yako imepotea?" So unapata watu wako tofauti.
Kweli.
Yeah.
Okay, sawa. So kwa yule ambaye anakuona role model, unamwambia akuwe mtu humble.
Kuwa humble. Huwezi jua unaongea na nani.
Kweli.
Unaweza ona tu mtu uone, "Ah, huyu ni wale tu sumbua tu wa kawaida." Hujui mtu ni nani.
Kweli.
Yeah.
Na usidharau watu.
Usidharau watu.
Sawa, kwa yule ambaye angependa kuita 254, ni vipi atakupata? Namba yako ya simu, social media, Facebook, Twitter, Instagram. Ningependa utuambie waitwa nani?
Kwa Facebook, kwa mtandao wa Facebook, najiita Aloyce Nyadundo.
Aloyce Nyadundo.
Nyadundo.
Hebu waspelie hiyo Aloyce bana.
Umefanya vizuri kusema spellings. Watu huwa wanaiandika vibaya. Ukitaka kuandika jina Aloyce ni ALOYCE.
Okay.
NYADUNDO.
Okay.
Hii jina Nyadundo pia huwa inatofautisha watu sana. Unapata mtu anaweka N, NDO, tena NDO mwisho.
Okay.
Yeah.
So hivyo ndo mnajiita kwa mtandao?
Kwa mtandao. Fan page ya Facebook pia ni Player 254 Comedy Club. Yeah. Kwenye mtandao wa Instagram, unaweza nipata @AloyceAwala.
Okay.
Twitter handle ni @AloyceAwala. TikTok, Player 25418.
25418.
Yeah.
Ah, okay. Na mtu akitaka kukupata kwa namba ya simu?
WhatsApp namba ni
Umeanza na WhatsApp, eh?
Si unajua mostly mi hupatikana online sana. So my phone number ni 0729 477 611. That's my WhatsApp number. Or also you can call on 0799 761 326.
Okay.
Yeah.
Jambo la mwisho?
Jambo la mwisho ningependa kuambia watazamaji, tukue very humble, to boost, tusaidianeni. Mnaweza enda pale kwenye mtandao wa YouTube, muwatch video zangu, subscribe, like, share, comment.
Asante.
Asante.
Asante sana watazamaji wa runinga ya Western Nyota TV. Huyu amekuwa Aloyce Nyadundo, yaani mwigizaji wa Y254, right?
Player 254.
Player, hey, Player, Player, Player. Nimemuuliza story ya Player, nikaenda kwa warembo hapo kidogo, kidogo Aloyce amke studio. Anyway, Player ni jina, Player 254 ni jina ya uigizaji ambao uko chini ya Aloyce Nyadundo. Asante sana. Ukitaka kuwafuatilia, wafuatilie katika mitandao, bado wanajiita tu hivyo hivyo, Player 254. Ukitaka kumfuatilia Aloyce Nyadundo, simu ndio hiyo amesema, namba ya simu ndio hiyo amepeana mahali ulipo. Wacha tusupport vijana, tusupport kazi ambayo wanafanya, tusupport uigizaji wao, nao pia kesho waweze kusupport generation ambayo inakuja, na tukapate kuwa na generation ambayo iko na ujuzi tofauti. Asante sana. Kwa majina naitwa Prisca Achuki, runinga ni Western Nyota TV.